Kumekuwa na uvumi kwamba Mayele, Mayele, Mayele viatu vyake atavaa nani? So far kwa ulivyoona performance ya Kennedy Musonda, Clement Mzize, mbadala upo wa Fiston Kalala Mayele kuelekea msimu unaofuata wa kimashindano?
Kwanza we have to acknowledge kwamba sio rahisi kumreplace Mayele Young Africans, na hapa sio kwa sababu tu ya kile ambacho alikuwa anakileta kiwanjani, lakini legacy yake kwa ujumla na impact ambayo ameleta kwenye jamii ya Watanzania, umeelewa? Kwa sababu Mayele ziko nyakati hapa Young Africans wanashinda mechi, kama watu hawajatetema hawafurahii ushindi. Si umeelewa?
Yanga inashinda ila hawajatetema.
Kama hawajatetema ni mashabiki hawaelewi yani. Sasa unaona hicho kitu ni vigumu kupata kwa mchezaji mwingine yeyote.
Kabisa.
Sasa how unaweza ukareplace hicho? Sio kama unanielewa?
Yeah. Unaweza ukamtengeneza Musonda naye akawa.
Yes, Musonda anaweza akaja ni akafanya akafunga goli tena. Mayele msimu wake bora ni huo uliopita. Kafunga magoli 17. Musonda anaweza kafunga 17 plus. Uwezo huo anao.
Bila shaka.
Yes, uwezo huo anao Musonda. Anaweza akafunga 17 plus goals. Umeelewa?
Na hiyo ni unazingatia kile ambacho amekionyesha msimu uliopita au takwimu alizokuwa nazo tangu Zambia.
Takwimu zake alizoacha Zambia zilikuwa numbers nzuri sana, lakini pia yeye mwenyewe binafsi anayo mazingira ambayo yanamweka kwenye nafasi nzuri ya kufanikiwa. Wakati Musonda anakuja kidogo siku za mwanzo pale hakuclick moja kwa moja, mashabiki wakaanza kuwa na wasiwasi na maswali na nini, lakini mimi niliwaambia kwa mchezaji aina ya Musonda ni ngumu sana kufeli, kwa sababu ana silaha zote za kumfanya aweze kufanikiwa. Cha kwanza kipaji anacho ambacho ni kitu muhimu sana kwa mchezaji ili aweze kufanikiwa kwenye career ya football, lakini cha pili ambacho ni muhimu sana ni attitude yake, character yake, ile personality ya kwake, namna ambavyo anapambana, namna ambavyo anajitoa, namna ambavyo anapigana, umeelewa? Unaona huyu ni mchezaji ambaye atakuwa na mchango mkubwa sana kwa timu, kwa sababu that's how modern football inataka, umeelewa? Inataka mchezaji ambaye anaweza aka contribute the moment timu ina mpira, lakini atakuwa na mchango pia mkubwa the moment timu ikiwa haina mpira, umeelewa? Sasa ile work rate ya Musonda, lakini pia uwezo wa kufunga yuko nao, ni ngumu sana kufeli, umeelewa? So to me Young Africans replacement ya Mayele walifanya mwezi Januari wakati wanamsajili Musonda, umeelewa? So kwenye hii miezi 6 ina maana ilikuwa ni adaptation period ya Musonda kwenye mazingira ya ligi na mazingira ya Tanzania, sawa. So nao msimu unaanza, naona yuko tayari kwenda, umeelewa?
Aongezewe nguvu.
Sasa swali linakuja, baada ya Musonda una nani? Manake ukimkosa Musonda then you are going back kwa Mzize, sawa. Mzize ni promising, ni potential, hayuko tayari kuanza kumbebesha hayo majukumu ambayo Young Africans wako nayo.
Bado Mzize hajatosha kuweza kumtegemea.
Huwezi kumtegemea bado, unaelewa? Bado anapaswa kuendelea kutopewa hiyo pressure, unaelewa? Apewe majukumu, aji express yeye mwenyewe, umeelewa? So manake Young Africans swali hilo linapaswa kwenda kujibiwa sokoni. Ehe, yani majibu ya swali hilo yapo sokoni, kwa maana wanahitaji kupata striker mwingine, umeelewa? Yani hilo ni jambo la sio ombi, ni jambo la ulazima kwamba Young Africans wanapaswa kupata striker mwingine.
Sasa huyo ni striker ambaye atakuwa anasubiriana na Musonda au ni striker ya kuja kusimama pale Musonda atanue uwanja?
No, kama
Tuliona wakati wa Mayele, Mayele alikuwa anasimama katikati, Musonda kawa anatanua uwanja.
Yes.
Sasa ni tunarudi pale pale kwamba Musonda abaki akiwa ameutanua uwanja, aje striker kusimama pale katikati, au wawe wanasubiriana kama ilivyokuwa Mayele na Makambo?
It depends mwalimu atapendelea vipi, na itategemea pia na aina ya mshambuliaji ambaye Young Africans watamsajili. Umeelewa? Kwa sababu unajua hiyo ilikuja kwamba Mayele na Musonda wanaweza wakacheza wote kwa sababu wanaweza kucomplement wote kwa pamoja. Kwa sababu wote walikuwa ni tunasema ni in and out striker. Wanaweza wakacheza across ile eneo la mbele lote, Musonda na Mayele. Sasa sijajua watapata mshambuliaji wa aina gani, lakini pia mwalimu ni mpya. So far nimeona haiko tofauti sana na Nabi kwenye aina ya system ambayo anataka kutumia. Nimeona hata jana 4-2-3-1, maanake ana mshambuliaji mmoja ambaye anasimama mbele.
Lakini ulielewa zaidi matumizi ya Nzengeli Max? Mimi niona Yanga kama walikuwa na mawinga watatu uwanjani pale, alini surprise sana mwalimu.
Wakati lineup inatoka niliona kama Nzengeli yuko wide, alafu Skudu Makudubela nikaona kama yuko nyuma ya Musonda. Then wakati mechi inaanza na mechi inaendelea nikaona Skudu yuko pembeni afu Maxi yuko nyuma ya mshambuliaji Na Nkane yuko pembeni.
Na Nkane yuko pembeni.
Kasema okay, kwa sababu of course nimesikia kwamba Maxi anaweza akacheza eneo lote la nyuma lile ya mshambuliaji, anaweza akacheza kote pale, yani kulia, katikati na kushoto. Akasema okay, ngoja ngoja nione, unaelewa? Nilichokiona, he was fantastic.
Maxi.
Maxi was fantastic. Yes,
Na hiyo ni fantastic akicheza kama namba 10 au kwa namna alivyokuwa na operate.
Kama namba 10, kama namba 10. Unajua kuna namba 10 tofauti tofauti. Kuna namba 10 ambao ni more playmakers, wanaweza waka dictate tempo ya mchezo, wakaamua tukimbie, wakaamua tutembee, kulingana na namna ambavyo wao wamejengwa. Alafu kuna some of number 10s ambao ni wana tank ya kutosha, yani ni hard workers, umeelewa? Yes, atapenda kwenda ups and down, atapenda kupatikana zaidi kwenye boksi la timu pinzani, umeelewa? Atapenda kupata numbers, assist, goals, umeelewa? Naona ni aina hiyo ya Maxi. Yes, naona na aina hiyo ya namba 10, umeelewa?
Kwenye kikosi chako namba 10 anasimama nani kati ya Maxi, pia kuna Aziz Ki, unaenda na nani?
Sasa kwa sababu Maxi nimemuona kwenye dakika 45. Umeelewa? Max nimemuona kwenye 45, inawezekana sometimes kukawa na ile kukamia kwamba leo nionyeshe wananchi, unajua? Yani sasa ile tunasema unajitambulisha. Unaelewa? So inawezekana jana akawa amekuja na huo moyo wa kutaka kujitambulisha kwa mashabiki kwamba mimi ndo Max Nzengeli. Si umeelewa? Then baada ya hapo, baada ya mechi ngapi ngapi, kwa sababu Max kweli tulimuona zile dakika 45 au ni mtu mwingine?
Yes.
Umeelewa? So ni ngumu kidogo kufanya conclusion. Let's see, tuone namna ambavyo ita develop.
Yes.